Bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za michezo. Nipo na captain hapa leo hii. Kabla ya mechi alisema kwamba Ateba anajitekenya mwenyewe kutokana na ile kauli yake aliyoisema. Response ilikuwa ni kubwa sana, mashabiki wengi walitukana, wengine wakasema kwamba hajui mpira, lakini imetokea hapo jana. Captain, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera kwa ushindi ulioupata jana dhidi ya mtani wako, mara ya 4 mfululizo umemfunga.
Asante, nashukuru. Jana mtani tumempiga mara ya 4 mfululizo, na huko nyuma wakati sisi tulikuwa wadogo nasikia alishapigwa tena mara 4 mfululizo, lakini Yanga hii sasa itavunja rekodi yake mwenyewe. Nafikiri na game ya marudiano, sababu tutakuwa sisi tuko nyumbani sasa, tutampiga tena, itakuwa mara ya 5 mfululizo. Yes.
Sawa bwana, baada mchezo kwanza tuanze kwenye mchezo wa jana ulivyoutazama, kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa, wewe ulikuwa katika hali gani wakati unaofuatilia?
Uzuri na mimi nilikuwepo mpirani pia ya uwanjani. Mchezo ulikuwa mzuri. Kwa kweli Simba wamejitahidi kadri ya uwezo wao. Lakini Yanga itabaki kuwa ni nzuri zaidi ya Simba. Simba ni nzuri lakini Yanga ni nzuri zaidi. Na last time ulinihoji nikakwambia ile game ya Simba na Coast, yani ule ndo uwezo wao Simba, ile sare ya 2-2. Lakini kwa game ya jana unaweza kusema wamefanya vizuri na nini? Hapana, ni kwa sababu Simba na Yanga zinapokutana kwa wachezaji, kila mchezaji anajitoa kadri ya uwezo wake. Kwa hiyo Simba jana walijitoa tu, lakini sio kwamba wana wachezaji wazuri, hapana, walijitoa kama nilivyokuwa kwa asilimia zote. Yaani jana ndio walijitoa asilimia 110 zaidi kwa sababu wanacheza dabi. Kwa hiyo ndio uwezo wao. Uwezo wao Simba ni wa ile mechi ya Coast na Simba ndio timu yao pale. Ndio uwezo wao umeishia pale, lakini kwa jana walijitoa asilimia 110. Yes, yeah.
Sawa, na miongoni mwa vitu ambavyo uliwahi kusema ni kwamba baada ya Ateba kusema kwamba atahakikisha ama atafanya kila namna ahakikisha kwamba anaifunga Yanga kwenye mchezo wa jana. Ukasema kwamba Ateba anajitekenya na jana limetokea hilo. Kwa upande wako performance ya Ateba umeionaje jana?
Mimi nilisema kwamba Ateba, kwani niuliza na goli ngapi mpaka sasa hivi, nikaambiwa mawili. Nikasema kwa hiyo Ateba na Baka beki wetu ni sawa sawa. Watu wakaleta hoja, oh Baka kacheza mechi nyingi, Ateba kacheza mechi mbili. Nikacheka tu, maana nikasema kama anajitekenya, anacheka mwenyewe. Kwa sababu nilitoa sababu kwamba hawezi kuifunga Yanga kwa sababu alikutana na beki ambazo sio nzuri. Lakini nilikwambia nakutana na beki za national team, za timu ya taifa ya Tanzania, ambako tunacheza na washambuliaji hatari kuliko Ateba. Unawazuia washambuliaji hatari zaidi kuliko Ateba. Hata maana nikawa nasema tu huyu mwache tu ajitekenya, afu anacheka mwenyewe. Alafu bwana mchezaji especially forward, hautakiwi uongee maneno. Miguu ndio inatakiwa ifanye kazi. Hivi ukiwekewa hapa Ateba hapa Mayele unakwenda kwa nani? Unakwenda kwa Mayele. Lakini ushamwona siku moja tunacheza game Simba na Yanga, Mayele akaanza kusema mimi nitafunga, mimi si nitafanyaje? Si Shamaruni sio mchezaji, ushawahi kumsikia hiyo? Lakini vitendo tunaona uwanjani. Dube wakati yuko Azam kaifunga sana Simba. Ushawahi kumsikia anasema Simba na Azam zinacheza, anasema mimi nitaifunga Simba. SG fulani sio beki. Ushawahi kumsikia hivyo? Hapana, mchezaji unatakiwa uongee, miguu yako ndio iongee. Uongee katika kiwanjani. Sio na wewe umekuwa kama Ahmed Ally, unakaa tu dabi. Asi ndio si msemaji wa Simba? Sasa yeye mchezaji alikuwa anamhusu nini yeye? Kwamba kusema mimi lazima nitaifunga Yanga. Wewe hiyo Yanga naijua wewe. Anaweza asifike mwezi wa 12 akaondoka. Dirisha dogo akamsikia hayupo.
Lakini kiwango chake ulikionaje jana kwenye mchezo wa jana dhidi ya kina Ibrahim Bacca na Dickson Job?
Hana kiwango chochote, forward line hajapiga hata shoot moja on target bwana, kiwango cha nini? Huyu aliyetamba atafunga Yanga na mabeki wetu sio kitu. Hana shot on target hata moja. Kapewa ile goal tena, alipewa mpira vizuri yeye na kipa. Tena offside ile ndugu yangu, ukiangalia vizuri katika marudio. Yeye na kipa kashindwa kufunga.
Na kuna mwenzake alikuwa na
Mwenzake kulikuwa na Kibu yuko pale. Alikuwa na press kwa Kibu kwa lete. Lakini yeye na kipa kashindwa, alafu tena huyo ndo mshambuliaji ameweza kusema ataifunga Yanga. Bado bado sana.
Lakini jana baada ya mchezo mashabiki wengi sana wa Simba walionekana kuwa against na mwamuzi wa jana Ramadhani Kayoko, na hata mwenyekiti wa klabu yao kwa maana ya Murtaza Mangungu naye alisema kwamba watu waangalie, waitazame mechi upya halafu waone maamuzi ya mwamuzi. Wewe kwa upande wako unasemaje?
Unajua Simba bwana, kuanzia viongozi mpaka wachezaji wako unprofessional sana.
Kwa sababu sio mwenyekiti tu, hata yule nani Magori nimemsikia naye anatoa malalamiko kwa tena yule nikaenda mbali kamlalamikia mchezaji wake goalkeeper. Namna ile wachezaji wengine wakiona inawavunja moyo. Kuna kitu kimoja, makosa kwenye mpira ndio kitu cha kawaida. Ili ufungwe lazima ufanye makosa. Kwa hiyo watu wasichukulie kama vile makosa ni kuuza. Umeona? Hii ndio ile ya Manula, yani Mungu sasa analipa. Manula alifungwa kwa uwezo tu zile goli 5, lakini watu wakaongea mengi. Haya, huyu hapo kipa wao Spiderman. Ngoma inatoka kaichukua kairudisha ndani waya, umeona? Yes. Kwa hiyo anyway, turudi kule kwenye swali lako ni kwamba kumzungumzia referee kama kiongozi hakutakiwa kuzungumzia referee. Mshanifahamu? Marefali ndo hao hao waliochezesha dabi iliyopita ambao Aziz alinyima penalty. Sawa bwana.
Kweli sasa yule
Sawa, nakwambia ndo nakupa sasa, nakupa hiyo kitu kwamba Aziz alinyima penalty na Pacome alinyimwa goli kabisa clear. Azizi tena akanyimwa goli clear. Si hatukulalamika, hatukulaumu waamuzi, tulisema tu kama waamuzi wangechezesha haki leo ilikuwa 4-1 hapa. Umeelewa? Wewe Kayoko, rudi nyuma, kuna game na Azam.
Simba
Simba na Azam. Wewe Kayoko penalty mbili. Kakataa. Huyo huyo. Kwa hiyo hii referee akiwa upande wako unamlaumu, lakini yaani akiwa upande wako unasema fair challenge. Ila akiwa upande wa opponent wako unalaumu.
kwa maana hiyo, jana refa alikuwa upande wenu wa Yanga
Refa alikuwa anachezesha clear jana kwa upande wetu au kwa upande wao. Umeona? Kwa sababu kama kweli refa angefuata haki ile ya Dube ilikuwa straight red card.
ya Abdulrazak Hamza ile,
Ni Hamza yule, si ndio alimkamata Dube? Na yeye ndio alikuwa beki wa mwisho. Ilikuwa straight red card. Kama uliangalia mechi ya jana ya Arsenal wale Bournemouth. Bournemouth. Saliba akachukua kadi kama vile kwa sababu yeye ni mtu wa mwisho. Kama tukio lile lile akachukua red card. Kwa watapolaumu wao kama amenyimwa penalty waangalie ile pale ilikuwa red card, straight red card, lakini refa kafuna nini katoa njano. Kwa refa alikuwa yuko vizuri, sio kwa sababu tu alikuwa kwa upande wao. Refa alikuwa yuko safi kabisa yo.
na wanasema wamenyimwa penati mbili za wazi,
Sio kweli, ndio maana nakwambia sio kweli. Hakuna penalty pale. Refa sio mjinga, kama kuna penalty angetoa penalty. Sio kweli. Mbona faulo alisema faulo? Kwa nini akose kutoa penalty? Hakuna penalty bwana, wao wamefungwa wakajipange. Na kwa haya malalamiko FC wanaoleta wanakuja nayo tutawafunga sana mwaka huu. Raundi ya pili tunza hii tunawapiga tena.
na Ally Kamwe amesema kwamba kuna baadhi ya mashabiki ambao wamesema kwamba malalamiko yao kama wanayo wayapeleke kwa mwenyekiti wa vilabu ambaye ni Engineer Hersi.
Ya safi sana kweli bwana. Na mimi nawashauri pia. Kuanzia Magori mpaka mwenyekiti wao Mzee Mangungu, kama wana malalamiko yoyote, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika yuko Engineer Hersi Said. Kwa hiyo wampelekee malalamiko yao ya kunyima penalty na nini, wampelekee engineer kesho Jumatatu, kwa sababu leo engineer kapumzika kutokana na kazi kubwa ambayo imefanyika kwa wiki hii. Kwa malalamiko yao wasubiri engineer kesho akiamka wampelekee. Nafikiri atafanyia kazi. Engineer ni mtu mwema sana. Yes.
Sawa bwana, tu leo kulikuwa kuna supu pale Jangwani. Yanga mko serious sana na supu.
Yeah, na hicho kitu kinawauma hicho jamaa zetu. Yani supu inawauma, alafu supu yetu tunakunywa wakati tunawapiga wao. Tukitaka kuwapiga tunaweka supu. Yaani ndio utamaduni wetu sasa hivi. Mechi nyingine hatutaki, mechi nyingine hatutaki. Sasa mechi nyingine sasa za kawaida sana. Wao walipania sana. Walipania sana, walishasema wale kina Kisugu sijui walisema maneno mengi sana. Walijimaliza, lakini sisi tukaongea chochote. Sisi tukasema tu tukutane uwanjani. Kwa lazima tujipongeze na supu. Kazi kubwa imefanyika bro. Lazima watu wajipongeze na supu kidogo. Sasa hivi Yanga hata kama iko fungi utajifunga hata mwenyewe. Yanga hata kama mafuadi wetu hawajakufunga basi utajifunga tu mwenyewe, maana lile sako ndio upeleko lile beho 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 lile. Utatoa utoe ile, mtoto kautaka utatoa utoe. Lazima utoe tu.
Sawa bwana, supu ya goli 5 Ally Kamwe anasema kwamba haikuwa tamu kama supu ya leo ya goli 1. Unadhani ni kwa sababu gani?
Supu ya goli 5 haikuwa tamu sana kwa sababu tulijua wale tutawapiga tu siku zaidi ya goli 5. Lakini hii ya goli 1 imekuwa tamu kwa sababu wao walijiamini 110% kwamba wanatufunga. Na 10 kwamba wanatufunga. Umeona bwana? Sisi tukawapa goli dakika za jioni kabisa. Yaani supu yake tamu. Wewe unajua goli moja ama linachelewa. Goli moja linalochelewa, unajua shughuli yake. Dakika za jioni.
Ikapatikana bao. Kwa hiyo supu yake nayo lazima itakuwa tamu sana. Kwa sababu ndio unakuwa umechoka sana kulitafuta au kalipata, kwa hiyo lazima ujipongeze na supu, na supu inakuwa tamu. Na kujifunga kwani walichukuliwa uwanjani wakabeba wakalipeleka kule? Watu wamejaza wenyewe, lazima ujifunge kwa msako ule ndugu yangu, lazima ujifunge. Watu wanakutafuta. Yule mzee Chama yule akaa pale. Bwana, kwanza ngoja nikuzungumza kitu kimoja. Umemwona yule Diarra jana?
Djigui Diarra. Kipindi cha pili alikuwa
Anasema Diarra umemwona jana? Yaani Diarra
alifanya save moja ile ya Ateba.
ya Ateba matata sana. Mimi nilikuwa nawaambia watu eti yule Spider-Man kacheza mechi mbili tu, oh, kashapata mpinzani Diarra, huyu lazima awe kipa bora. Diarra ana misimu mitatu hapa anaonyesha ubora wake, haushuki. Uko pale pale unazidi kwenda juu. Unamfananisha na mtu kaja akacheza mechi mbili na Coast sijui na nani. Acha bwana. Wewe acha wewe Diarra mtu wewe, hakuna, hatujawahi kutokea kipa katika ligi hii yetu ya tangu ianze kuumbwa hii nchi. Hakuna kipa kama yule. Kama Diarra.
Sawa, mnakwenda sasa kucheza na JKT Tanzania katika uwanja wa Chamazi Azam Complex, lakini baada ya hapo mnaelekea Arusha, kisha mnaelekea Zanzibar kucheza na Singida Black Stars. Katika hizi mechi tatu ambazo ziko mbele yenu, pointi ngapi mnaokota wananchi?
Nachukua 9 zote, yani 9 hapo ziko clear kabisa. Kwa JKT nachukua 3. Coast ndo kabisa usiseme. Labda Singida kwa sababu Singida Zanzibar alafu sawa, lakini amesajili vizuri kidogo Singida. Kwa hiyo labda Singida anaweza akasumbua, lakini kwa sababu sisi Yanga tukitaka chetu tunachukua 9 zote. Kama jana utatoa utoi. Mwisho wa siku lazima utoe tu. Yes.
Sawa, na watani zako sasa wanaelekea mkoani Mbeya, wanaelekea jijini Mbeya kucheza na Tanzania Prisons ya kina Samson Mangula. Unawapa salamu gani watani zako?
Kwa hiyo
Mbona umefurahi?
ngoja kwa nicheke. Wanaenda kukutana na Mbangula. Ai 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 ai, kilio, msiba mwingine. Nakwambia bro, msiba mwingine. Kuna wachezaji wajua, kuna timu zinawajulia sana wale jamaa. Moja wapo Prison, Tanzania Prison. Mbangula anawajulia vizuri.
Sasa si wanasema wana Simba mpya hii ya Deborah Fernandez.
Siko wapi bwana Simba mpya bwana, Simba ile ile ya kawaida tu, yani kama shehe wa zamani kabadilisha kanzu mpya tu. Simba ile ile ya kawaida tu bwana, Simba mpya iko wapi? Shehe wa zamani kanzu mpya. Kwa hiyo shehe yule yule, Simba ile ile, hawatoki. Hawatoki. Hawatoki, mimi nakwambia Mbeya tuko hapa.
Mechi ya jana tuseme kwamba ndo imetoa taswira halisi ya bingwa wa msimu huu.
Yes, of course.
Mbona umejibu haraka sana?
Kabisa nishamwacha pointi 2 na kesho kutwa hiyo nikitaja JKT nachukua 3 na kwa 5. Sisi sasa hatusimami tena. Sisi inatokea fluke bahati mbaya. Kama kipindi kile Ihefu sio nani? Yes, lakini hakuna kusimamisha tena. Kama Azam kapigwa, Simba kapigwa, wewe nani atasimamisha sisi ndugu yangu? Hiyo tushatoka tena. Bye bye.
Sawa bwana Captain, maliza na mashabiki ambapo jana walionekana wengi sana, bila shaka ni wanachama wale walijitokeza kwa wingi sana pale uwanjani kushangilia timu.
So, mashabiki wa Yanga ama?
Wote walikuwepo wa Yanga, wa Simba. Maliza sasa na mashabiki wa Yanga, unawaambia nini?
Mimi na cha kumalizia ni kwamba kama tunavyojitokeza vile kuangalia mpira, sio sina imani kama wengi wale ni wanachama. Nafikiri wengi ni mashabiki. Kwa hiyo nilikuwa na wasihi tu, kama wewe kweli ni mshabiki wa Yanga, mpenzi, unaipenda Yanga Afrika, ili tuendelee kupata raha hizi, basi wajisajili bwana, wajisajili. Na wale ambao wameshakujisajili wachukue, walipe ada zao. Wa viongozi wetu wanafanya kazi kubwa sana, unajua kutugea hizi starehe. Maki hizi ni starehe. Mara 4 mfululizo unampiga mtani. Kwa hiyo wajitahidi, wajisajili, na waliojisajili basi walipe ada zao kwa wakati, ili tuendelee kupata hii burudani jamani. Hii ni burudani. Leo unaona tuko Coco Beach tunakula miogo hapa. Tunashangilia. Tumekutana hapa Yanga wengi tuko hapa.
Naona wananchi wapo wengi.
Wananchi wako hapa tunakula zetu miogo, hatuna shida. Tunajipongeza kwa kazi kubwa ya jana. Yes.
Umefanya kazi kubwa.
Kazi kubwa sana jana. Sasa hivi nikwambie kuna kitu kimoja umekisahau kuniuliza mwandishi. Tunahamisha hamisha watu tu.
Kutoka wapi?
Kutoka Simba. Alianza Manara, akaja Mkude, akaja Chama. Sasa hivi na mvua nayo iko kwetu.
Na Baleke naye.
Na Baleke akaja na mvua kaka tunayo sasa hivi. Sasa hivi ikinyesha tena sio kama zamani kwamba eti mnyama anashinda.
Kwani mvua ilikuwa ya Simba?
Ikinyesha sasa wewe zamani inyesha mvua vile watu hawaendi mpirani. Unajua da mvua hii ndo alikuwa mganga wao sijui.
Lakini ya 5-1 ile mvua ilinyesha. Na jana mimi niliona mvua tu nikasema siku hizi mvua ya kwetu. Lazima wapigwe. Kwa hiyo sasa hivi na mvua ishahamia kwetu pia.
Wewe umeshachukua na mvua.
Na mvua tayari.
Bwana, huyo ni captain anamaliza hivyo, anasema kwamba wanachama wasisahau kujisajili na wale waliojisajili basi wasisahau kulipia ada zao kwa wakati ili waendelee kupata burudani kama ambavyo walipata hapo jana katika mchezo dhidi ya Mtani. Hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.